Jambo brother, habari?
Mzuri.
Oh, sawa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Peter Mark.
Peter Mark.
Eh.
Nimeona nikusimamisha at least tujaribu kuongea story moja mbili na at least na kuona uko shughuli za jioni.
Haina mambo.
Umetoka shughuli gani?
Nimetoka tu kusaka hapa na pale tu kuangalia mazuri kama nitapata.
Ehe. Umekula supper?
Sijakula bado.
Na siku yote umetafuta hujapata supper?
Siku yote nimetafuta, nimetafuta lakini sijaridhika na yenye nilikuwa naridhia natoseka yani.
Ehe. Na uko na familia huko Nairobi?
Familia tulikosana lakini wako home. Nakuanga na mtoi mmoja.
Oh, wife ako home na mtoi.
Eh, wife anakuanga home.
Oh.
Eh.
Na saizi how old are you?
Mi niko 29 saa hizi.
Oh.
Hadi naelekea birthday yangu next month mwezi wa 8.
Na utatu invite birthday?
Sijui kama utakuwa karibu lakini ukiwa within hauwezi kosa nafasi.
Eh. Sawa. So mi ndakubuyia supper.
Eh. Mm.
Mi naitwa Pastor Sitati na I hope sometimes ukipata supper pia unapata nguvu na inakusukuma hata the following day.
Eh. Enyewe tumeshukuru na sote tunasemanga mwenye amekujaribia mazuri pia unamshukuru kwa mazuri.
Sawa. Na sasa ungeweza kuambiaje watu advice kwa ufupi tu kwa udogo, yani ya maisha kuishi vizuri?
Kuhusu maisha ya hii set ama the whole set yani?
Ufupi tu, yani ile wisdom ama mawaidha kidogo ya vijana, boy child.
Wisdom tu ni kuweka mtu courage. Kuweka mtu courage ni kumwambia tu asake kwa bidii na kenye anapata achunge vizuri, sababu pia economy pia ilituletea matatizo yenye pia huwezi tatua na hakuna mwenye atakujaribia, na tena ukiongea ukienda kwa mtu mwingine bado anakuambia hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
Kila siku utasikianga mtu anakuambia ni zini kama kukupuuza, lakini the more unatia bidii na unang'ang'ana na unaweka saving kidogo, the next day kuna vile utaona ni mabadiliko na maisha itakuwa poa at least, na ni kama hautatarajia mtu kumpea kitu yani.
Mm. Oh, sawa.
Eh,
Mi nakutakia mema na unakuanga na namba ya simu?
eh. Simu pia kwa saizi sina, lakini narudisha within tu. Kuna vile nilipatanga mistake kidogo, alafu lakini narudisha simu within, yani nilikuwa nimepanga within this next week na kama after maybe Friday hapo hivyo nitakuwa nimerudisha, hata kama ni katururu ama yenye nitakuwa nimeangukia hivyo tu.
Mhm. Mm. Sasa ukireplace hiyo namba utahakikisha umenipatia, nitajaribu kukupigia pia.
Eh. Hadi nilikuwanga na namba yangu lakini nilikuwa nimereplace kwa la kwa yani kwa kitambulisho ya mtu mwingine, lakini saa huyo aliendanga pia hiyo namba nataka yani kubadilisha yani.
Ehe. Oh, sawa.
Eh,
So anyway, wacha nikubaie supper na hiyo namba ndaisave, ndajaribu kutafuta hata kama ni Friday, tujaribu tena kuongea.
eh, eh.
Mi nitakutakia mema na
Kama unakuanga within utaniona tunakujanga coming through.
oh, sawa sawa.
Eh, eh.
Nimefurahi sana kupatana na wewe.
Hadi pia mimi nimesema ni fiti bado.
Eh,
Na pia shukrani kwa wote wenye wananisikiza pia nawaambia uradi pia.
asanti sana.
Eh,
So people, I'm happy talking to this wonderful gentleman and I'll be enjoying supper with him. All the best where you are, and any act of kindness is a blessing to God. Thank you so much.
asante.